Na mpenzi mtazamaji, karibu hapa ni kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium Dar es Salaam, ambapo ikumbukwe tu leo ni siku ile ya Kariakoo Dabi, ambapo unaendelea kutazama mashabiki mbalimbali wakiwa ni wengi kwelikweli waliojitokeza kwa ajili ya kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ulinzi ni wa kutosha kwelikweli. Kumbukwe tu leo ni siku ya ngao ya jamii ambayo itawakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans, ambapo ni kuelekea kufunguliwa kwa dirisha ligi kuu, kufunguliwa kwa ligi kuu Tanzania bara, ambapo tunashuhudia watu ni wengi kwelikweli na mashabiki wa Young Africans wanaonekana ni wengi kwelikweli kuliko walonyasi Simba, na pengine labda tutaweza kuwaona kwa pengine wakiwa ni wengi wakiendelea kuja hapa uwanjani kwa ajili ya kutazama. Ikumbukwe tu mara ya mwisho katika msimu ujao Young Africans waliweza kushinda katika michezo yote ambayo amekutana na Simba Sports, na ikumbukwe tu ilikuwa ni 7, ukijumlisha zilikuwa ni 7-2, waliweza kusimamisha mnara kama ambavyo wanasema mashabiki hao wa wekundu wa Msimbazi pamoja na Young Africans. Leo pengine tunaweza tukashuhudia makubwa ama ambayo tunatarajia kuona. Ikumbukwe tu Simba Sports tayari washafanya marekebisho, ambapo tunatarajia kuona wachezaji wapya ndani ya dabi ya Kariakoo, na kumzungumzia Jean Charles Ahoua, Fernandes Mavumba Mavambo, pamoja na sajili mbalimbali ambazo zimeshakwisha kuingia Msimbazi. Kumbuka tu pamoja na hayo ni kwamba Young Africans nao hawapo mbali, wameweza kufanya sajili bora zaidi ambayo zinaweza kusemekana kuwa ni sajili ambazo zitakuja kuleta manufaa kwa kikosi hicho. Mashabiki ni wengi kwelikweli, kama unavyoona utaratibu unaendelea kuzingatiwa na wanayanga wako upande wao hapo. Gate D huku ndipo walipo na wanakimbizana. Tazama hapo wanakimbizana kwa ajili ya kuingia uwanjani, na Simba Sports wako upande wa pili pia wakiendelea kuingia uwanjani. Endelea kutazama na nikuachie wewe mwenyewe uweze kutuandikia comment yako, nini unaweza kukiona, na pengine utupe utabiri wako wa mechi, nini unatarajia kuona kitu gani, na unaweza kutuandikia kikosi ambacho unadhani leo kinaweza kuanza katika dabi hii ya Kariakoo. Kumbuka dabi hii itaweza kuchezwa majira ya saa 1 katika dimba la Benjamin Mkapa, na watu ni wengi kwelikweli na wako hapa kwa ajili ya kwenda kutazama kabumbu. Mpira unapendwa barani Afrika, na ikumbukwe hii ni dabi ambayo ni kubwa kwa ubora barani Afrika pamoja na Tanzania kwa ujumla. Langu jina ni Onesmo Ngaiza Mkali wa Dimba, nikiendelea kukumulikia haya unaoyatazama. Picha anakupa Eliku Venance Mwakapalila, ndio anakufanya vitu vinavyoonekana ili viweze kuonekana zaidi. Na hii ni Ngaiza TV, usisahau kusubscribe. Tazama mashabiki mbalimbali wa Young Africans wakiweza kama unavyoona hapa kwa ajili ya kuingia uwanjani, wanataka kuona kile ambacho kitafanyika humu, na ni wengi kweli kweli. Endelea kutazama ili uendelee kufurahia burudani. Na hapa ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Wanasherehesha yao. Hawa ndo wananchi bwana. Utawaambia nini? Nini utawaambia wananchi kwa siku yao jamani? Hatari sana wananchi. Wananchi wanapendwa. Wananchi wako wengi la Benjamin William.
Watazame hapa
Hawa na utaratibu unazingatiwa jinsi Ambavyo wanaweza wakaingia ndani. Hawa ndio wananchi.
Kina hizo wameingia ndani. Oh, njoo tuingie. Tuingie mpaka kule. Kule. Oh, ni boost ili niingie. Si unajua sina kamera. Kwa hiyo inakuwa vigumu, ni boost. Hapo shukrani. Hapa angalau kidogo.